Vijana wetu wanapoanza hii safari. Makofi PS Fikirini anapokuja.
Mikono juu alafu click. Uliza pesa alafu one lege. Anguka na one lege, anguka na. Anguka na. Anguka.
Asante sana DJ. Vijana power! Vijana power! Vijana woza woza! Wapi top shota ya Mheshimiwa Rais? Top shota ya Mheshimiwa Rais. Wapi ngwekse ya fireman? Ngwekse fireman. Asante sana. Your Excellency the President, Excellency Deputy President, magavana, mawaziri, wabunge, makatibu, viongozi na vijana wenzangu. Mimi naitwa Fikirini Jacobs. Mimi ni kijana na ni katibu wa vijana, nasimamia State Department ya Youth Affairs, Creative Economy katika Ministry ya Youth Affairs, Creative Economy na Sports katika administration hii ya Mheshimiwa Rais Dr. William Ruto. Your Excellency, nataka nijiunge na wewe kwanza nipongeze hawa vijana wote, Your Excellency, ambao wamefika hapa Gusii Stadium leo. Safari hii ya mradi wa Nyota, Your Excellency, inagharimu kwamba hawa vijana kwa wakati fulani wachukue simu yao, watafute network, wadial *254#, wafate maagizo, wapate ujumbe, waitwe kwa training, waende kwa training, na mwisho wa hiyo safari, Your Excellency, ni kukaa hapa wewe mwenyewe uwapange, Your Excellency. Na kwa kuwa vijana hawa leo wamekaa hapa, ni ushahidi tosha kwamba pia hao walichukua hatua na wakajukumika, Your Excellency. Na mimi nataka niwapongeze sana. Pili, Your Excellency, mimi nataka nikushukuru sana kwa sababu ya kuleta huu mradi wa Nyota, na nisisitize kwa vijana wenzangu, kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa la Kenya tumepata mradi ambao unaangalia a segment of the population of the young people ambao katika maisha ya kawaida ya taifa la Kenya vijana kama hao wanasahaulika, wanateseka na maisha yao inakuwa mbaya. Your Excellency, mradi wa Nyota unataka vijana ambao hawakupata elimu kupita kidato cha nne, na watu kama hawa, Your Excellency, kawaida wanasahaulika na wanakwama nyumbani, maisha yao inakuwa mbaya. Na wewe, Your Excellency, in your ultimate wisdom ulifikiria na ukaona kwamba vijana hawa ukiwapanga kupitia mradi huu kama vile ambavyo tumekuja shuhudia leo, Your Excellency, maisha yao yatabadilika. Na nikupongeza, Your Excellency. Historically speaking, Your Excellency, we have had a problem of our young people. Vijana wengi, Your Excellency, wamekuwa wakitumika kama watu wa kupiga nduru, wa kupiga kelele, wa kushiriki mikutano ya watu kwa faida za wengine. Lakini kwa mara ya kwanza angalau umesema huwezi piga hatua ya kuibadilisha Kenya mpaka ushike mikono ya vijana na usimame na wao, Your Excellency. Na mimi nataka nikupongeze sana. Nikimalizia, mimi nataka niwaombe vijana, baada ya kumpongeza Mheshimiwa Rais na kumshukuru kwa niaba yetu, hii pesa ambayo tunaipewa ni pesa ya biashara. Tafadhali tusinunue Brufen na tusinunue Nyasore. Asanteni, Mungu awabariki. Asanteni sana.
Thank you. Mheshimiwa Rais, nataka tu kusema mambo matatu. La kwanza, siku ya leo utawafanyia hawa vijana wetu ile kitu. Wakishafanyiwa ile kitu, tutataka kutembea nao kwa mentorship kule, na wanajua wako na trainers wao, wanaanza safari yao ya mentorship for 2 months. Wakimaliza hiyo mentorship ya 2 months, watarudi tena kwa class. Si mtarudi? Na si mnajua vile huwa tunawalinda vizuri kwa class. Hata wale ambao mko na watoto, si tunawatafutilia watu wa kulea watoto? Alafu si tunawapea fare? Ama huwa mnaomba mtu fare? Sasa sisi mnajipanganga hivyo ndio huwa tutawapanga. They will come back to classroom training again for 3 days, na hiyo itakuwa training maalum ya kuwa introduce sasa kwa ecosystem. They will introduce them to more enhanced Opportunities, how to access markets, including even global market as well as our local market, how to access opportunities within government, the AGPO, because most of them are young people, persons with disability,